Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na maudhui zetu kama ilivyo kawaida. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, duaul ghina wal mal fi sabat ayamin mutawalia. Ndugu yangu katika iman, dua hii ambayo ninakuelekeza hapa ni dua ukitaka kuwa na maisha mazuri, ukitaka kupata utajiri, ukitaka kupata mali ukitaka kupata riziki kwa wepesi kabisa bila kutumia nguvu sana, basi fuata huu utaratibu ambao ninakuelekeza hapa, biidhnillahi tabaraka wa taala, utakwenda kubadilisha maisha yako. Kwanza kikubwa, swali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Kisha baada ya hapo fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilai mara 100. Na swala ya Mtume ni ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100 kadhalika. Baada ya hapo ukishamaliza swala ya Mtume mara 100 na istighfar mara 100, thumma tad'u bihadha dua, kisha utaomba dua hii ambayo ninakuelekeza hapa inayosema Allahumma ya ghaniyu ya hamid, Allahumma ya ghaniyu ya hamid, ya mubdiu ya muid, ya rahimu ya wadud, aghnini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak. Saba marat. Utaiomba dua hii mara saba. Kila siku utafanya hivi ndugu yangu kwa muda wa siku 7. Kila siku utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Na irudia tena hii dua baada ya kumswalia, baada ya rakaa mbili ukishaswali sunnatil haja, umemswalia Mtume mara 100, umefanya istighfari mara 100, kisha unaomba dua hii inayosema Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdiu ya muid ya rahimu ya wadud aghnini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak mara saba. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 ndugu yangu katika imani, utaona mambo yanabadilika kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo ni siri kodi nakupa ndugu yangu, ichukue na uifanyie kazi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.